I saw an assistant chief here speak. I am so amazed by the quality of the assistant chiefs that we have today. Ile Kiingereza ameongea hapa, mimi mwenyewe niko na matatizo. Your Excellency, I support 100%, and I discussed with my brother here, Professor Kindiki, about career progression. Chiefs and assistant chiefs who are graduates, let them proceed to be assistant county commissioners. And let them proceed all the way to regional commissioner, because it is possible. And I was very happy. I listened to the assistant chief explaining government programs, affordable housing, labor migration. I was very happy. So I want to encourage you to go back to school. Mwende msome wale mutasoma. Chairman ya machifu nimemsikiza pia. Na wewe ukiretire nimeona atakuwa mwanasiasa kama sisi. Nimekusikiza vizuri. So tusome vizuri na tukifika hapo nafikiri itakuwa sawa. Watu wazee ya mtaani mtamshikilia rais pale mashinani. Na vile rais hao wamesema, hawa ndio wenye kusema hii Nairobi. Na hawa ndio serikali. Na ndio Mzee Kibaki alisema hakuna pahali mtaenda. Na ndio rais wetu anapata muda kuketi na nyinyi. Si ni heshima kubwa sana? Kwa hivyo ile assignment mtapewa leo, mtatekeleza. Kama rais wa Jamhuri ya Kenya amekuja kuketi na nyinyi, ni kumaanisha ya kwamba hili jambo la mazingira ni ya maana sana kwake na kwa serikali yetu. Msiniangushe. Mtafanya vile mnatakana. Before I call the president, on a lighter note, I'm very happy to see Chief Mutwini. Nitakutafuta, niko na shida hapo, iko mtu amevamia ploti yangu, unisaidie. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya chiefs. Kwa hivyo ndio nimwalike rais, si ndio? It is my honor and privilege nimwalike rais. So niseme officers, chiefs, assistant chiefs, village elders up. Stand still, Mr. President. Mfunge mguu mpaka rais afungue nyinyi.
Thank you very much. Mnaweza keti chini. Thank you.